The Shaper Studios Records.
Yeah, toto la Kitanzania, jeynaity wa Swaga.
Eagles Fingers.
Let's go.
Stori za mapenzi nasema, stori za mapenzi, yani stori za mapenzi nasema, stori za mapenzi. Usipende ambaye hakupendi, ni bora ukabaki tu alone, alone, ni bora kubaki alone.
Nilikenga dhegeli kuboda, kumbe jilegeli jasoja zambi ngwasi vakuchanya helupumi, mana nampenda sana. After few coming day heshima, ehe, nilimpela kwanga muchima ifukudi kwao ni iti ishima musoja chwae ipepa makanya unzondi mikuchanya unyitova nene kichina kichina. Ilikuwa mwisho na mimi kukutana na yule msichana. Nimeamini kama unapenda usipende sana, maana mtaani mapenzi yanabana.
Stori za mapenzi nasema, stori za mapenzi, yani stori za mapenzi nasema, stori za mapenzi. Usipende ambaye hakupendi, ni bora ukabaki tu alone, alone, ni bora kubaki alone.
Nimeamini ukipenda hakuna anajua umependa, ila ukitendwa kila mtu atajua mchizi ashatenda. Maana stress kichwani zimezidi, hata kwenye joto tahisi baridi. Unayempenda kumbuka, wengi wanampenda. Ukipendwa kuna mtu ashatendwa. Ukimpenda jue mko wengi mnaopenda. Nenda tusheni elewe mapenzi yanavyokwenda. Aha, kuna mchizi jamaa kapenda demu mkali, mara siku mbili zimepita, ho nataka mara hunifai. Ah, nataka tuachane, nishampata mwingine. Ya mapenzi mengine bana, kavi katuni ama vikatuni vya Mr. Beni. Kuwa serious na unayempenda, usilete vituko bana. Ah, vituko naumiza wengine ngine ngine ngine.
Stori za mapenzi nasema, stori za mapenzi, yani stori za mapenzi nasema, stori za mapenzi. Usipende ambaye hakupendi, ni bora ukabaki tu alone, alone, ni bora kubaki alone.
Yeah, hii ni story ya pili basi. Ilikuwa siku ya pili baada ya Jumapili, nilikutana na mademu wawili. Mara ho inakwaje jeynaity, nakuona uko fiti. Mara mwingine namba yako, nikamwambia naishia na 63, nyingine kisia. Unajua nakupenda, nataka niwe wako. Mara jeynaity mwenzake, kumbuka kupenda ni ugonjwa. Umesikia matangazo, mi mganga wa jadi. Mara naomba nikubali, una wimbo gani mkali nikubali? Eti mwenzake, kumbuka nyuki wakali lakini wanalina asali. Mmekosea kulina, mmekuja mchana, mwenzenu wanalina usiku. Kama mimi nyuki natoka Manundu, basi si wapi asali. Ehe, aha, nikakutana na wao na kwenda kushoto.
Stori za mapenzi nasema, stori za mapenzi, yani stori za mapenzi